Natumaini sana kuna watu wengi wanaozidi kunifuatilia kupitia hii channel ya Bongo Bright TV. Na dhumuni lao ni kutaka kupata elimu kuhusiana na maisha halisi. Nami utakuwa nami katika hii meza ya uchambuzi wa maisha halisi. Na unajua kwamba katika maisha yanaweza yakaa katika namna mbalimbali. Mtu anaweza akawa anaishi maisha halisi au asiishi maisha halisi. Na maisha halisi ili uweze kuyatambua, nadhani kupitia katika kipindi hiki au kupitia katika meza hii ya uchambuzi wa maisha halisi utaweza kutambua ni yapi hayo. Lakini pia kuna faida gani ambazo utaweza kuwa nazo baada ya kutambua maisha halisi. Lakini pia kutakuwepo na hasara gani kwa kutokutambua maisha halisi. I'm sure kwamba kila mmoja anatambua kwamba kuna maisha, life. And you know, maisha ni ule muda ambao ni ule muda ambao upo kati ya wewe kuzaliwa na kufa. Na ujue kwamba pale katikati kuna kuwepo na vitu vingi. Na ili uweze kufaidi wewe kama binadamu, kijana, mtoto, baba, mama, mzee, ili wewe uweze kufaidi katika maisha yako kati ya kuzaliwa na kufa, lazima uishi maisha halisia, uishi uhalisia wa maisha yako. Na natumaini kwamba unaweza utambua, unataka kutambua nini maana ya maisha halisi. Maisha halisi ni yale maisha ambayo ni ya uhakika, maisha ambayo yanajidhihirisha aidha kupitia wewe binafsi au kupitia watu wanaokuzunguka au kupitia matukio ambayo yanatokea katika mazingira yako. Na katika hii meza ya uchambuzi wa maisha halisi tutaangazia vitu vingi. Tutaangazia uhalisia wa kijamii, jamii yetu ilivyo. Tutaangalia uhalisia wa mambo ya kisiasa, lakini pia tutaangazia uhalisia wa saikolojia ya binadamu. Na tujue kwamba kwa sasa hivi tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba kati ya watu watano mtu mmoja ana tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo ujue kwamba ni mambo ambayo kiukweli tunatakiwa tuyatambue ili kuweza kutusaidia katika mtiririko wa maisha yetu haya kila siku. Lakini pia tunabidi tuelewe kuhusiana na uhalisia wa mazingira. Mara huu watu wanasema kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna kuwepo na ongezeko la joto temperature, lakini pia kuna kuwepo na unplanned rainfall, unpatterned rainfall. Kwa hiyo unakuta hata katika mazingira ni muhimu sana kutambua uhalisia wa maisha yake. Sasa hivi tunasumbuliwa na mvua nyingi za El Nino. Kwa hiyo kuna kitu au kuna siri ambayo imefichika kuhusiana na maisha ya kimazingira. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha uchambuzi wa maisha halisi, hayo tutaweza kuyafafanua na imani kwamba hii elimu itakusaidia sana katika maisha yako. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama hujaweza kusubscribe, unaweza ukasubscribe ukatia kidole katika alama hii ya kengele ili kuweza kupata taarifa nyingi sana kuhusiana na maisha halisi. Labda nikupatie siri kwamba kuna faida nyingi wewe kutambua maisha halisi au wewe kuishi maisha halisi. Na faida mojawapo inakusaidia kutambua dunia inaendeje. Lakini sio dunia inaendeje, wewe unaendeje, jamii inaendeje, ipo katika namna gani. Na hii ni kwa sababu utaweza kufanya tafiti, kwa sababu ili mpaka utambue maisha halisi ya real life, lazima uweze kufanya tafiti kuhusiana na maisha ya watu.
Tafiti kuhusiana na nchi inavyoenda. Kwa ile itakusaidia kutambua where we are, where we was and where are we going to. Kwa hiyo hii hapa itakusaidia sana kutambua uelekeo wa dunia yako. Na tunajua kwamba for everyone who can succeed, he or she should have future. Naona. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uweze kuwa na mbele, uweze kuwa na future, uweze kuwa na matazamio ya maisha ya baadaye. Na hiyo yote ni kuhusiana na maisha halisi. Lakini pia jambo lingine ambalo linakusaidia au utakuwa nalo baada ya kuweza kutambua maisha halisi ni utaweza kutambua fursa zinazokuzunguka. Unajua kwamba pale ambapo utachunguza ule uhalisia wa watu ambao wanaishi, ndipo utapoweza kutambua fursa ambazo zinakuzunguka. Labda tuchukulie mfano, upo katika eneo la kijiji na pale umeme hujaweza kufika na kungali hamna duka ambalo wanauza vyombo vya umeme, electronics. Unaona? Kwa hiyo pale ambapo utatambua uhalisia wa maisha ambayo wenzako wanaishi, itakusaidia wewe kutambua fursa ya kufungua duka la vifaa vya umeme ili kuweza kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo ni faida kubwa sana pale ambapo utatambua uhalisia wa maisha ya watu kwa ajili ya fursa yako. Lakini pia kitu kingine ni kutambua maisha halisi inakusaidia wewe kuweza kuwa na uvumilivu na kukabiliana na hali ambayo utakuwa nayo. Labda